Wafanyibiashara mashuhuri kutoka kaunti ya Murang'a hii leo wamefanya mkutano wa baraza lao na kuzungumzia haja ya amani wakati huu ambapo kampeni za uchaguzi mkuu ujao zimeanza kushika kasi. Wafanyibiashara hao wanasema kwamba ukosefu wa amani utainyima nchi hii nafasi kubwa ya maendeleo. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatupasha mengi.
Huku kampeni za kisiasa zikiendelea kushika kasi na nyuzi joto za kisiasa zikiendelea kupanda, wafanyi biashara mashuhuri kutoka kaunti ya Murang'a wametoa wito wa amani.
And the council wishes to appeal to all Murang'a people and all Kenyans in general to maintain peace during this the campaign periods, because we've seen a lot of campaigns being done, and we're getting into a busy campaign season. So we are appealing that during this campaign season and the festive season of December, that our people will maintain peace for the good of the country and the good of the council.
Aidha, wamewataka wanasiasa nchini kuhubiri amani wakati wanapoendeleza kampeni zao za uchaguzi wa mwaka wa 2022.
We can speak on behalf of Murang'a and for Murang'a, but again, we are using this opportunity to appeal to all Kenyans of goodwill that during this campaign period, we need peace in the country as we need peace in the county. So we are appealing to all Kenyans, wherever they are, both in this country and outside the country.
Katika mkutano huo, matumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana wa Murang'a lilijitokeza, jambo hilo likionekana kuwakera wafanyibiashara hawa.
The council has over time discussed the challenge related to drunkenness in the county. We note that this drunkenness has destroyed lives and families. We wish to call upon all the well-wishers to join with us as we look forward to establishing facilities that will take care of people who have encountered these issues of drug and substance abuse.
Na sasa wameapa kuanzisha kampeni za kukabiliana na hali hii, wakisema imeanza kuathiri kizazi kijacho cha Murang'a. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.